Wa Temperature Tatino, Mikono Salama Online TV ndio inakuletea kipindi kikali kama kawaida ilivyo ada, ni exclusive interview na mwamba unapomwona mbele ya kamera yako hapo na vitu kama hivyo. Tutafahamu vitu vingi sana, maisha yake binafsi, mziki, mapenzi na vitu kama hivyo. Temperature Tatino, subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV pekee ndio unapata kitu kama hiki hapa. Mambo vipi?
Eh bwana, poa mzee.
Unaitwa nani?
Eh bwana, natambulika kwa jina la Naiza.
Naiza. Hilo ndo alokupa wazee.
Naiza, yeah. Da, hapana. Jina la wazee sio.
Wazee nani?
Wazee wananitambua kwa jina la Nurdin Ali.
Ah, She Nurdin.
Mm.
Alafu huku Naiza.
Huku Naiza mzee.
Nurdin na Naiza. Naiza limekujaje?
Naiza ni jina la kutafutia riziki ambalo lilikuja kutokana na bosi wangu ambaye alipendekeza niitwe jina hilo.
Ndio.
Kipindi nafanya mziki kwenye mizunguko yangu nilipokutana na bosi wangu ambaye ana present mziki wangu sasa hivi ana support kwa moja na mbili. Akaniambia, bwana, jina hili tutumie jina lako kamili na Nurdin. Nikamwambia yeah, mimi nahisi kwamba Nurdin itakuwa ipo poa zaidi. Akasema hapana, hebu ngoja tutafute jina ambalo tutakuja mjini watu wajue kwamba wewe unafanya kitu fulani, kwamba Nurdin yupo alishawahi kufanya.
Ndio.
Akasema basi ngoja tufanye, tutafute jina ambalo inawezekana likawa jina kwamba ni mtu akijiuliza hivi kwamba huyu nani anakuja.
Ndio.
Kweli baada ya kuchanganua na changanua huko na kule, kaona kwamba bwana Naiza ndio jina lako.
Au mkashirikisha waganga, mganga ndo kaambia Naiza ndo litakupeleka.
Hamna. Hamna, sisi wenyewe tu binafsi na management ambayo ana support muziki ndio akasema basi wewe Naiza bwana. Naiza kwanza kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu kulipokea, lakini nikaenda nikaa nimelizoea Naiza, Naiza hata mtaani wadau, wewe Naiza vipi?
Ndio.
Imekaa humo.
Naam, sasa mziki umeanzia kitambo way back au upcoming tu hapa juzi kati?
Da, bwana muziki mimi na historia nao kubwa sana.
Kwa ufupi tupe historia yako ya mziki.
Ya muziki, bwana story ndefu sana, yani nikisema nianze kuifungua.
Ah, si ndio? Ni mziki ilikuwaje yani bwana? Maana watu wengi tunaaminishwa tukiwa tunasoma ndoto zetu kuwa engineer, pilot, doctor. Lakini kwako umeona mziki ndo kipaumbele chako.
Mimi muziki, mwanamuziki ambaye alinishawishi nikaingia kwenye pande hizo ni brother mmoja hivi. Sasa hizi nahisi sijui yupo maeneo za Morogoro, Moro Town huko, sijui yupo maeneo gani hivi sasa.
Anaitwa nani huyo?
Lakini alonishawishi mpaka nikafanya, nikasema ngoja nijaribu nifanye na mimi kama anavyonishauri. Ni brother mmoja anaitwa Oten.
Oten. Okay.
Ya kipindi hicho tulikuwa tunapatikana maeneo hapa, nazungumzia kwenye miaka ya 2001.
Mwaka gani huo? Tu kweli way back. Kwa hiyo kutoka 2001 mpaka leo bado upo kwenye game.
Nipo kwenye game.
Miziki yako unaifanya ni aina ngapi? Bongo Flava, R&B, michiluku ama?
Yaani mimi nafanya mziki wa aina ya Bongo Flava, umeona R&B, Zuku Rumba, umeona bwana, michiriku nafanya. Maana sasa hivi vijana wamebadilika kwenye mchiriku, umetoka sasa hivi zimekuja raha za singeli. Tukasema hebu ngoja tujaribu kwamba wanachokifanya vijana nacho nasi kinawezekana tufanye, kwa sababu tunafanya mchiriku.
Mfanye, ndio.
Mchiriku ndio umemzaa singeli.
Ndio.
Basi ndani ya singeli mbili tatu tumefanya. Kuna ngoma ya singeli ambayo nimefanya na ndugu yangu wa karibu, rafiki yangu Durayo.
Ndio.
Kazi ipo poa.
Dulayo bado yupo?
Ya, Durayo yupo.
Yuko wapi jamaa?
Anapatikana Majumba Sita maeneo Ukonga.
Ah, Ukonga pale ndio.
Ndo kwao ya. Ila kazi zake bado zinafanyika pale pale Emotion.
Na ngoma yako ipi ilokupeleka viral? Ulienda nayo mjini?
Ngoma ambayo hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye inanisogeza na inanipa nafasi ya kusema sasa Naiza nipo kwenye nafasi ambayo inakwenda kwa jina la Mashallah.
Mashallah, Kiarabu hicho.
Yeah. Wanazuo. Sio wanazuoni.
Ah, sasa mashallah ilikuwaje mpaka mashallah unamsifia mtoto mzuri ama?
Mashallah, unajua kwenye mizunguko ya mahusiano unaweza kukuta sehemu nyingi umepita alafu ikatokea ukutana na mtu afu yule mtu afu kila anachokifanya yeye na anachokifanya yeye kinafanana.
Ndio. Kukutana na mtoto zigo lipo, mashallah.
Akasema mashallah Mwenyezi Mungu amenionyeshea mtu. Kwa hiyo idea.
Nipe mstari hata miwili ya mashallah.
Mashallah inasema hivi. Mashallah hewala ndo kauli anazonipa yeye. Mashallah hewala yupo lazi kwangu ajifie. Mashallah hewala ndo kauli anazonipa yeye.
Mashallah, ya kama hivyo mzee.
Yo. Ha, unajua sana, unajua. Hiyo nyimbo umeandikiwa ama unaandika mwenyewe?
Hapana. Baadhi ya nyimbo naweza, siwezi nikasema zote naandika mwenyewe, hapana. Kuna nyingine tuna share na wadau ambao tunakuwa wote pamoja kwenye record, lakini hii Mashallah niliandika mwenyewe.
Okay. Na Mashallah uliandika ukiwa wapi?
Mashallah ni idea ambayo ilinikuta nipo nyumbani na niliandika nyumbani. Kumaliza mzigo mzima tulimalizia studio pale Ngatale Music.
Ah, okay. Na imeproduciwa na producer gani?
Producer aloifanya hiyo ngoma anakwenda kwa jina la Voice.
Voice.
Yep.
Iko na video umefanya?
Yeah, video ipo sasa hivi, ipo mtandaoni, inapatikana kwa jina hilo la Mashallah Naizer. Ipo kwenye akaunti yangu mwenyewe binafsi ambayo inapatikana mjini YouTube pale. Umeona bwana, ukiandika Naizer unaniona.
Na amefanya director gani?
Director Ochu.
Ochu. Ochu kama director wadogo, kwa nini usiende kwa Skana? Usiende kwa Kenny?
Unajua kila kitu kina hatua. Na imani kwamba Mashallah kufanya na Ochu kwa sababu Ochu kwa uwezo wake kwa hivi sasa alinishawishi kufanya ngoma Mashallah kwamba Ochu anafanya video, anafanya baadhi ya video nimeziona mtaani, na pia wadau wangu wananiletea video, bwana director Ochu huyo hapa, angalia kazi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia mimi mwenyewe ilinishawishi kwa uwezo mkubwa, nikasema da Ochu naweza nikafanya naye kitu. Kwa hiyo nilivyompelekea nyimbo zangu, baadhi ya nyimbo akapendekeza nyimbo mbili. Ndio nilipomgundua kwamba Ochu ni director, kwa sababu nilimpelekea nyimbo zaidi ya 5.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kusikiliza kwake akaniambia, Naizer, mimi napenda mziki na nafanya mziki.
Ndio.
Kwamba nyimbo ambayo niliona ya kufanya ya kwanza hii hapa Mashallah, nyimbo ya pili tutafanya hii hapa.
Ndio.
Kwa pale tu nikaona Ochu niwe director kwa hivi sasa, anaweza akanishawishi nikafanya naye kitu. Kweli tukafanya.
Ngoma ulifanya kwa milioni ngapi?
Namshukuru Mungu. Ina historia kubwa sana mzee.
Au ndo ile Freebot Kitonga?
Hamna. Tumefanya Tumefanya kwa gharama, lakini unajua ni bado ni siri ya kambi kwa sababu maisha yanaendelea.
Mchawi kukodi kamera tu. Okay.
Tunaendelea kufanya.
Na una video ngapi?
Video mpaka hivi sasa zipo mbili ambazo tulizokuwa tumeziandaa.
Mbili tangu 2001 mpaka leo.
No. Hizo za ambazo zilifanyika nyuma huko ambazo tumezitoa kwenye hesabu.
Au ulikuwaga hauna management?
Kipindi hicho hatuna management, hatuna support. Umeona, lakini ukiangalia tu hata mwenyewe sasa hivi ukiingia tu kwenye account ya Naizer unajua kabisa Naizer, na kwa sababu tukizungumzia miaka ya nyuma sio Naizer, unamzungumzia Mudaizi.
Mnafanya fanya tu. Nurdin. Ah, nani?
Mudaizi.
Mudaiz.
Yeah.
Oh.
Mudaizi akahama akaja kwenye Naizer.
Naizer.
Naizer ni jina ambalo artificial, nikupe ukweli tu, alitengeneza jina. Ni brother, ni baba, ni mzazi ambaye analea muziki wa Tanzania, Mkubwa Fella. Ndio alinikabidhi jina la Naizer.
Okay. Akupa Naizer.
Kwamba kipindi hicho ndani ya 2017 nilikuwa kwenye malezi yake.
Okay.
Ya, akanishauri kwamba jina nilikuwa natumia Mudaizi. Sawa, Mudaizi ilikuwa imefanyika tayari baadhi ya kazi, video ilikuwa imeshafanyika 2005, nikafanya video kubwa tu. Ilikuwa inakwenda kwa jina la Usinikimbie. Ikaenda mtaani na ikanipa baadhi ya visho visho. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niliona ndo jina linasogea, lakini nilipokutana na mkubwa akaniambia, mwanangu anatumia jina hili Nurdin ya hapana, hebu tutafute jina. Kwa hiyo yeye ndiye alinishawishi kwa mwanzoni.
Kwa akaona Laizer wenyewe mkatoa Lei mkaeka na Naizer, Laizer.
Laizer ilikuwa bado. Laizer huyu ndugu yetu wa Wasafi bado, yani Naizer imeanza, Laizer anakuja na imani kabisa amekuta Naizer ipo.
Imeanza kabla ya Laizer. Okay.
Ya, kwa sababu nakumbuka mimi nafanya Usinikimbie. Usinikimbie nimeifanya na Muulizeni, tayari Muulizeni naifanya, Laizer bado hayupo.
Okay.
2017 mzee. 2017 mpaka juzi kati hapo mzee, yani kipande kiwastani kipande.
Na kipindi uko kwa Mkubwa Fella umejivunia nini tangu uko pale? Vitu gani ulikuwa umevigain?
Ya, kwa mkubwa nilichojivunia nimesoma mziki.
Ndio.
Na ndo ambao sasa hivi umenisukuma kubadilika kwa Naizer sasa.
Ndio.
Maana kutoka kwenye Mudaizi kuja kwenye Naizer kuna mabadiliko makubwa sana ambayo niliyapata kutokana kwa mkubwa.
Ndio.
Kwanza kusoma mziki, kujua wenzangu wanafanya nini.
Wewe kukuya ugumu kwa sababu ya Moto Bendi wakamkimbia au ukaona ngoja niende kwa Fella?
No. Fella alinipokea kwa sababu kwanza nilikuwa kijana wake wa mtaani, nilikuwa naishi maeneo ya jirani na yeye.
Ndio.
Pia nidhamu yangu ya malezi ambayo nilikuwa nalelewa kwenye mtaa ule tulikuwa naishi kwa mazingira yangu, na pia akapenda kwamba kumbe dogo anaimba.
Ndio.
Akanisukuma kwa bana, njoo, hebu njoo Temeke. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunapatikana pale maeneo ya Ukitoka mtaa wa Binjo Temeke unasogea mbele kidogo kabla hujaenda kule Sandali, maana wakina Aslay tumeanza kufahamiana kwa Sulesh.
Ndio. Sulesh.
Yeah, Mr. India ndio tunafahamiana na kina Slay, wanakuja pale wananikuta. Umeona bwana, kipindi hicho mimi nimekaa na mkubwa wasanii ambao tunafanya kwa kipindi kile, hata Mr. India mwenyewe anajua kwamba nipo mimi, yupo na kijana anaitwa Samarai, na sijui sasa hivi yupo wapi.
Kwa kaanza kutoka Slay kabla yako?
Ya, kaanza kutoka Slay kabla yangu kwa sababu management Sikuumia kwa sababu mimi nilikuwa na imani kwamba nafasi yangu bado.
Au kuumia? Ndio.
Kila kitu kinakwenda na nafasi. Mwenyezi Mungu anampa mtu kile alichokuwa nacho kwa muda ule. Kwa hiyo alipokuja Slay kweli akafanya kitu kikubwa, na hata mimi mwenyewe nilipenda kwa sababu ni wakati wake kwamba amekuja na ni mdogo na akafanya kitu kikubwa na watu wakakipokea kwa kipindi kile. Kwa hiyo na mpaka mziki wake ukaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilisoma kwanza kupitia wale ambao wanaweza akaja mtu ukampokea ukakaa naye afa akawa mkubwa zaidi yako wewe.
Na turudi kwenye ngoma yako Mashallah.
Yeah.
Mashallah umetuambia mapenzi ndio akakufanya uandike.
Yeah.
Ni mpenzi wako wa sasa wa zamani ndio alisema da?
No. Mpenzi wa zamani hawezi kukupa kitu ambacho kinachoitwa mashallah. Mpenzi wa zamani kwa hivi sasa vijana wanamtengeneza kwa ex, yani ni mtu ambaye ameshasaurika.
Ndio.
Ila mpenzi wa sasa ambayo siwezi nikamzungumzia mzee ni nani sana. Ndio ambaye alileta kitu ambacho kikasababisha
Alikupa vitu fulani vya Kipemba,
yani ushauri, mawazo, ucheshi wake na nini. Mashallah, Mwenyezi Mungu bwana, huyu mtoto hapana.
mtoto ana zigo.
Zigo hamna.
Ah, si ndio ugonjwa wetu vijana?
No.
Au sio ugonjwa wako?
Upande wa zigo hapana. Wa kawaida tu. Ila tu Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na hekima na kujielewa.
Okay. Naam, na una watoto? Na mpenzi wako?
Namshukuru Mungu Nao.
Kwa huyo huyo?
Yeah, kwa huyo huyo.
Ndio ulofanya naye mashallah.
Yeah.
Sasa mbona upende kumpost kwenye IG yako, account yako ya Insta?
Bado kwa sababu na safari kubwa ya muziki.
Unamficha ficha kati ndo sosi ya mashallah.
Najua nikimweka bayana No, biashara.
au hata muiba. Management na kaza.
Itakuwa mtihani kidogo.
Okay. Naam, sasa
imeshaandaliwa na imeshakuwa tayari kutoka na director ambaye alifanya ambaye anaitwa Ari Allen. Tumetoka kidogo kwa Ochu.
Ndio.
Ochu kafanya na bado anaendelea kufanya kwa sababu kazi inayofuata ambayo tulioandaa tena sasa hivi inakwenda kwenye mikono ya Ochu.
Ndio.
Kuna kazi ambayo tumeifanya tayari imeshaisha na mpaka hivi sasa tupo nayo mkononi.
Ndio.
Umeona inaitwa Inatosha. Director alo direct hiyo ngoma anakwenda kwa jina la Ali Allen.
Ndio.
Yeah.
Naam, na management yako imekuletea mafanikio gani?
Kwa sasa hivi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenisogeza.
Ndio.
Kwa sasa hivi kutoka nimetoka kwenye malezi ya mkubwa kuja kwenye management ya sasa hivi mpya Ngatale Music pale. Wana support muziki wangu kwanza kusababisha kuendelea kwa Naizer mkubwa.
Ndio.
Umeona pia wanakubaliana na matokeo yangu kwamba Naizer kama kuna kitu fulani Gari bado.
Wamekupa gari? Nyumba.
Gari tutapata kwa sababu ndio tupo kwenye maisha haya.
Ndio.
Tutapata kwa sababu Mungu ndo anawezesha.
Kwenye mkataba wako wewe na management yako, vipengele gani vigumu ambavyo unasema da hivi nimeingia nao tu lakini da vinaniumiza?
Kiukweli naweza nikasema bado hatujawekeana mikataba kwa sababu ni bado tupo kwenye maisha ya kusupport muziki ili ufike kwenye level.
Au hamjawekeana mikataba yoyote? Ni support tu. Ndio.
Yeah.
Naam, na sasa kitu gani ambacho unaona management yako wakikibadilisha kwenye mziki wako unaweza kufika kama walipofika wakina Zuchu, Rayvanny na vitu kama hivyo?
Mziki wa Tanzania hivi sasa brother, tofauti kidogo na miaka ambayo ya nyuma ambako nilikotokea.
Ndio.
Sasa hivi mziki wa Tanzania umetawaliwa na
Sasa ukizingatia kuna kama amapiano wamefanya.
piano, Mziki umebadilika, ni kweli mapiano tumeshafanya na bado tujamaliza.
Okay.
Bado ipo kwenye nani mazingira ya matengenezo. Unajua
Wanaweka hela mezani, mzigo.
Kama nyumba, so nyumba lazima inaanza na msingi.
Ndio, foundation.
Kwa hiyo mapiano ipo kwenye msingi, ipo kwenye foundation.
Ndio.
Yeah.
Na mzigo anaweka wa kutosha.
Namshukuru Mungu kupitia mashallah wameonyesha kwamba mzigo unawezekana ukawa unaendelea kuwekwa, kwa sababu mashallah mpaka hivi sasa katika kazi nilizofanya miaka ya nyuma na mashallah sasa hivi kwamba mashallah imenionyesha hata kwenye kioo cha jamii kwamba ni nyimbo ambayo tayari imesukumwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata ukienda kwenye blog za ma DJ ambao wa hapa nyumbani Tanzania unaikuta pale mashallah, ukikuta kwa DJ Choka mashallah usishangae kwamba Naizer yupo pale. Ukiingia kwa DJ Mwanga Ukiandika tu Mashallah Naizer unanikuta pale, na ambazo blog ambazo tunazitegemea kwa Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo mziki wangu umefika pale. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza management yangu kusogeza pale, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na ndoto za kuingiza ngoma zangu ufike pale kwa Mwanga DJ. Umeona ngoma ifike pale kwa DJ Choka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kwamba wanapush mziki na pia wananishauri. Kitu kibaya nakataa, kitu kizuri wanasema ah, hichi kizuri.
Msanii gani mkubwa umefanya naye kazi?
Nilofanya naye kazi ni Durayo.
Mwingine huyo Durayo.
Nimefanya na kazi na Top C.
Top C ndio.
Nimefanya na kazi na Omg, na ambayo Omg unamjua. Omg ni mtu mmoja mwenye sauti mzito sana.
Ndio.
Nimefanya naye kazi.
Top C sababu ya Olofa.
Yule mzee wa sababu Olofa, ndugu yangu, nimefanya naye kazi kwa sababu tupo kwenye familia ya undugu Makavu Live pale.
Okay.
Yeah.
Na sasa hao waliopo wakina Mbosso una plan nao kufanya nao?
Ndoto ya mziki kila mmoja unaweza kutamani ufanye naye kazi.
Ndio.
Ila inapofikia hatua kwamba da jamaa sasa hivi kwa hatua aliofika, hata mimi mwenyewe napenda kwamba niingize kitu, kwa sababu na imani bado kuna baadhi wenzangu ambao hakutegemea kufanya kazi na watu ambao tayari majina yao yameshakuwa makubwa, lakini anajikuta kwenye uchoraji wake aliochora anakuta ngoma jamaa akatamani akasema, ah, mimi nina kitu nataka nifanye hapa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa ipo siku moja hata hao watakuja kusema, ah, bwana Naizer, kuna ngoma yako moja umepita hivi imepita, mimi kuna kitu nataka nifanye kwenye verse ya pili au kwenye verse ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi kubwa ambayo kwa mimi kunahisi kwamba nitazidi kuwa Naizer kutoka hapa nilipo kwenda zaidi juu.
Na msanii gani yupo kwenye moyo wako unasema da, hata akini bless kwenye hata kwenye video tu nitokee au kwenye ngoma yake nimwandikie, yupi unaomtamani yani umwandikie au ufanye naye ngoma?
Yani kwa msanii ambayo yupo moyoni mwangu mimi kuweza kumchorea, da, sidhani kama ndoto zangu zinaweza kumchorea.
Nani?
Ni mwanamuziki ambao kwangu mimi amekuwa ni special yani, lakini siwezi sababu nawapenda wengi muziki wa Tanzania, nawapenda na muziki wote wa Tanzania. Lakini huyu bro napenda kwa sababu watu wanasema ah, Naizer kila unavyoimba ujue kuna voko fulani hivi unafanana na fulani.
Ndio yupi wewe unafanana naye?
Bwana Tundaman.
Tundaman.
Yeah.
Ushawahi kukutana naye?
Tundaman hapana, sijawahi kukutana naye.
Nitakufanyia mpango ukutane naye. Oh, Tunda kijana huo nitakuletea. Of course na apart from hapo, kitu gani sasa unatamani kuongea kwa mashabiki zako, kazi yako mpya waipokee vipi na vitu kama hivyo, muda wako?
Mimi upande wangu namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kufika kukutana na watu wakubwa na watu ambao wanaojua mziki na wanapenda mziki kama nyinyi. La kwanza. La pili, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ambacho chakunipa pumzi, hicho ni kitu ambacho bora sana hata kwa wanajamii wangu ambao wananizunguka na waombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kutupa pumzi kwa wote. Pia wadau wanaopenda mziki wa Naizer na wanaosikiliza mziki wa Naizer na kusupport mziki wa Naizer, mimi nawaambia tuendelee kupambana na kuweza kutusogeza kwenye vioo vya jamii kama hivi tunaofanya na sisi tuonekane tunafanya, sio kwamba Naizer anafanya lakini kinyonge sana. Hapana, Naizer anafanya, tunasapotiana kama hivi. Watu wanaopenda mziki wa Naizer, mikoa ambayo inasupport mziki wa Naizer, mimi nawashukuru. Umeona kama kule mjini Mwanza mpaka hivi sasa kuna baadhi ya media wananicheki kwa phone kwamba da Naizer bwana mashallah ni kitu. Umeona mkoani Mtwara pale kuna baadhi ya media wananicheki, da bwana Naizer tufanye interview bwana, kuna hichi kitu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo nilofika, na wadau wanaosupport mziki wangu basi waendelee kunisupport, waendelee kuniangalia Naizer na mimi nina kitu. Umeona bwana, ngoma yangu ya kwanza ambayo hivi sasa nasema ya kwanza ndio ipo hapo, inaitwa Mashallah, inaendelea kung'aa. Tuangalie na tusikilize na pia tuipende kama mnavyopenda muziki mingine. Umeona bwana. Pia kuna ngoma mpya ambayo inakuja na video imeshakamilika inaitwa Inatosha. Basi mtaipokea hata hapo kwenye akaunti yangu ya Naizer kama Naizer.
Naam, kwenye platform zako Instagram, Facebook, Twitter kama unatumia TikTok, wanakupata kwa majina gani?
Jina ni moja tu hilo hilo Naizer.
Naizer.
Ila labda tu kwenye upande wa YouTube wanaandika hilo Naizer.
YouTube.
YouTube Naizer hiyo hiyo, Naizer tu ya Kiswahili, sio Naizer ya Kizungu. Naizer ya Kiswahili ukiingia pale unanicheki kwa jina hilo yani. Mjini YouTube, labda upande wa nani wa Instagram na pia vile vile unaweza kaandika Naizer Talent pale, lazima ongeze talent Instagram. Umeona WhatsApp Labda WhatsApp ndo niwape anwani, niwape anwani ambayo inapatikana WhatsApp pale.
Taja mikolo yako.
Natumia kwa phone number 07 11 68 17 52. Hiyo ni namba ya kibiashara.
Naam, anaitwa Naizer, anaitwa Temperature Tatino Instagram, Tatino_CEO, Temperature Tatino Facebook, YouTube, Mikono Salama Online TV. Subscribe, share, like na comment. Mpaka wakati mwingine. Goodbye.